Ya kinywa wamehimizwa kuimarisha uhamasishaji kwa kuwafikia wananchi ambao bado hawajafikiwa, hasa katika maeneo ya mashinani, ili kuwawezesha watu wengi kupata huduma za meno pamoja na huduma nyingine za matibabu. Akizungumza wakati wa sherehe hizo jijini Eldoret, mkurugenzi wa afya ya meno na uhamasishaji katika kaunti ya Uasin Gishu alisema kuwa utoaji wa elimu iliyoandaliwa vizuri kuhusu usafi wa kinywa unaweza kusaidia pakubwa kukabili ongezeko la matatizo ya meno. Wataalamu wa afya ya kinywa pia wamewahimiza Wakenya kutafuta matibabu mapema kabla ya hali kuwa mbaya na kuhitaji gharama kubwa za matibabu.
We also encourage them to do sensitization so that they are able to go beyond what they do at their clinics, that they can walk to schools, walk to marketplaces, in business spaces, to ensure that we are able to protect and keep our citizens healthy.
We've offered free consultation and checkups to more than 1,000 patients. Most people that have been seen from the records seem to be having a poor oral hygiene, yeah? Calculus accumulation on the teeth surfaces. And to some of those people, it had progressed to the level where now they have gingivitis, gum inflammation, gum disease. Actually, we've seen most of the people unaware they are having gum disease. Yeah?
Tuangazie.